Ndiyo, kuna umuhimu wa kumnyonyesha mtoto ndani ya saa moja la kwanza baada ya kuzaliwa. Kama mtoto amezaliwa labda saa 2, uhakikishe kabla ya kutoka saa 3, yani kabla ya kumaliza lile lisaa awe amenyonya. Na hii ina umuhimu mkubwa kwa mama na kwa mtoto mwenyewe. Tukianza kwa mtoto, mtoto anaponyonyeshwa ndani ya lisaa moja la kwanza, kwanza anakuwa anapata maziwa ya mwanzo ambayo kitaalamu tunasema yana colostrum nyingi. Yanakuwa ni maziwa njano ya mwanzo ambayo yamekusanya kinga ya kutosha ya mwili. Kwa hiyo anapokuja duniani, kitu cha mwanzo cha muhimu ambacho mtoto anatakiwa kukipata ni kinga ya mwili wake. Kwa hiyo anapopata yale maziwa ya mwanzo ambayo yana kinga ya kutosha, Mungu ndo kayaumba hivyo, colostrum ina kinga ya kutosha kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anapata ile kinga yake ya mwanzo kwa sababu tayari amekumbana na mazingira tofauti ambayo yana challenge tofauti. Kwa hiyo anapopata kinga yake ya mwanzo, mwili unajijenga sasa kupambana na nini? Infections na matatizo mengine ambayo anaweza kukumbana nayo. Kwa hiyo hiyo ni umuhimu wa kwanza kwa ajili ya mtoto. Lakini umuhimu mwingine kwa mtoto, anapopata maziwa, mtoto anapokuwepo kwenye tumbo, kila kitu anakuwa anamtegemea mama yake kwa ajili ya ulaji. Mama ale ndipo mtoto aweze kupata chakula. Anapotoka sasa kwenye tumbo la mama yake, anakuwa ni yeye ndo anajitegemea. Kwa hiyo hatujui ni muda gani amepata chakula mara ya mwisho kabla ya kutoka. Mama anapokuwa anapambana sasa kuumwa na uchungu, muda mwingine anakuwa anashindwa hata kula. Kwa hiyo inawezekana akawa amekaa muda mrefu mama hajala. Kwa hiyo kama mama hajala na mtoto hajapata chakula cha kutosha. Kwa hiyo anapotoka sasa, kuna umuhimu wa kumharakisha kupata chakula haraka iwezekanavyo, kwa sababu asipopata chakula wakati wa kutoka, ni rehema za Mungu ndo zinamtoa, lakini na mtoto anakuwa anatumia nguvu kutoka, kupush kutoka. Kwa hiyo anapotoka anakuwa ametumia nguvu, na nguvu nyingi zinazotumika zinakuwa ni za ubongo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kumharakisha sasa kumpa maziwa ili kama kuna nguvu nyingi alizozitumia aweze kucompensate, arudishe kile kiwango cha nguvu ambazo zimetumika. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kunyonyesha ndani ya saa moja la kwanza, kwa sababu mtoto anahitaji kupata zile nguvu. Lakini kwa upande wa mama, mama anapomnyonyesha mtoto ndani ya saa moja la kwanza, kwanza yeye mwenyewe anajenga mapenzi na mtoto wake, kwa sababu unavokaa umekaa miezi 9 na tumbo, unavotoka na mtoto wako akawa yuko hai, ana afya, unajenga mapenzi ile kukaa na kumnyonyesha mtoto. Kwa hiyo kwanza ni mapenzi kwa mama baina yake yeye na mtoto. Lakini jambo jingine, mama kawaida anapojifungua anakuwa na kawaida ya kupoteza damu. Kuna damu nyingi ambayo inatoka. Kwa hiyo unapomharakisha kumnyonyesha ndani ya ile saa moja la kwanza, ile damu inakuwa inakata kwa haraka. Kwa hiyo mama inamsaidia kusitisha ile damu ambayo inatoka na kumsaidia yeye kutokupoteza damu nyingi. Kwa hiyo unapomnyonyesha tu, mama anavyonyonyesha tu, ile damu ambayo inakuwa inatoka kwa wingi inakuwa inakatika, na ile inamsaidia yeye kutokupoteza damu nyingi. Kwa hiyo huu ni umuhimu, anatakiwa amnyonyeshe ili imsaidie yeye mwenyewe kutokupoteza damu yake.